Niliondoka bila kuongea chochote, maana wao walikumbatiana na kunywa juisi glasi moja. Sikuelewa kabisa. Nilitazama mkufu niliotoka nao kwa Mama Fredo kama zawadi kwa Manu. Kuna namna nilihisi tofauti. Kama nitampa huu mkufu, huenda ikawa sababu ya yeye kuwa karibu na hii familia. Niliutunza kwenye ndoo ya mapambo yangu. Baada ya kama nusu saa hivi, Fredo alikuja chumbani. "Umerudi saa ngapi?" Aliniuliza. Nikamjibu, "Dakika 20 zimepita." Taratibu akanisogelea, kisha akanikumbatia. "Hakika una roho nzuri sana. Manu kanieleza namna mlivyokuwa mnasaidiana, hata ukampa na jina kabisa. Unastahili pongezi. Naahidi kukupenda mpaka kifo kitakapotutenganisha." Fredo aliongea. Maneno yake yalikuwa mazuri sana kwangu, na hata sikuona sababu ya kuumia. Baada ya kumalizana naye, nilielekea chumbani kwa Manu nikiwa nimebeba mkufu niliozawadiwa na mamake Fredo ili nimpelekee Manu. "Kesho asubuhi naondoka hapa, nadhani utakuwa umelala. Sasa kuamsha," Manu aliongea. "Naomba urudi kukaa nyumbani, hata kama umepata kazi usiondoke hapo. Ikitokea umeolewa iwe ruksa kuondoka. Hii ni zawadi yako kutoka kwa mama Fredo," niliongea. Manu aliangalia kwa makini kisha akachia tabasamu. "Zawadi hii inakufaa wewe na si mimi, tafadhali sana baki nayo." Nilimbembeleza achukue lakini alikataa. Sikutaka kuendelea kumlazimisha. Mimi na Manu tulitengana rasmi, yeye alirudi kwetu kuishi, mimi nikaendelea na ndoa yangu. Kwa kuwa uwezo wake ulikuwa ni mkubwa sana, basi alipewa nafasi rasmi kwenye kampuni ya kina Fredo. Alikuwa CEO. Mawasiliano ya mimi na Manu ya mara kwa mara yalipungua. Niweza kuelewa hali yake ya ubize wa kazi. Kwa CEO sio jambo dogo. "Hongera kwa kutuwakilisha Ulaya. Zawadi yako ukirudi." Fredo alimposti Manu Instagram na kuandika maneno haya. Nilimpigia mama yangu simu na kumueleza kuhusu Manu. "Kwani nyie wawili hamuongei mara kwa mara?" Mama aliuliza. "Si rahisi kuongea mara kwa mara kwa sababu amekuwa na majukumu mengi," nilijieleza. "Haiwezekani hata akiwa na majukumu mengi, lazima akukumbuke. Bila wewe asingefika hapo," mama aliongea. Nikosa cha kusema. Hata nilichokuwa nakitaka kwa mama sikukipata. Baada ya mwezi mmoja kupita, Manu alirejea kutoka Ulaya. Alikuwa kabadilika sana. Yaani kama mimi na yeye tungepangwa barabarani, basi mfanyakazi ingeonekana mimi. Tulikubaliana kutoana out kwa sababu ni muda mrefu umepita bila kukaa pamoja. Yaani hata ushikaji wake wa kijiko ulikuwa ni wa pekee. Badala ya kula nilijikuta nikimtazama yeye. Sijui ni pepo au ni mimi tu nilimuona Manu kama mpinzani wangu ambaye muda wowote anaweza kunipindua. Tulikuwa tunaendelea kula, simu yake iliita. "Fredo, habari yako?" Manu aliongea baada ya kupokea. Wacha jicho linitoke. Nilihitaji kuwa na uhakika kama Fredo wangu ndio anaongea naye. Nilishika simu yangu nikampigia kijanja. Fredo alikuwa anatumika. Moja kwa moja nilipata uhakika kuwa Manu anaongea na Fredo wangu. Kwa kuwa alikuwa anaongea naye kwenye simu. Nilibeba mkoba wangu nikavunga kama naenda chooni hivi, lakini nilienda zangu nyumbani. Ila nafika tu mlinzi wangu akaniambia, "Kitu cha kushangaza, mmepishana na Fredo. Ana dakika 3 tu tangu atoke hapa. Sijakuuliza kuhusu Fredo, kwani unaniambia? Kila mtu hapa anajua furaha yako ni Fredo, na ndio maana nimekupa taarifa zake. Samahani kama nimekukwaza," mlinzi alijiongelesha. Nilimwonyesha tabasamu kisha nikaelekea ndani. Watu hawa ndio wana faida sana duniani. Hakuna kitu kizuri kama mtu anakupa taarifa ya jambo ambalo hujamuuliza. Nilielekea moja kwa moja chumbani. Dressing table ilikuwa imekaa ovyo ovyo. Kabati la nguo ndo usiseme. Inaonekana Fredo alikuwa anafanya haraka haraka. Isije kuwa haraka zote hizi ni kwa ajili ya Manu, nilijikuta nikiwaza. Sikutaka kupumzika. Niliingia kwenye gari kisha nikaondoka kuelekea moja kwa moja hotelini nilipomwacha Manu.
Nilitembea kwa tahadhari. Sikutaka kuonekana. Cha ajabu mahali tulipokuwa tumekaa hakuwepo. Niliamini watakuwa hapa hapa kwa sababu nimeona gari la Fredo parking. Nilimuita mhudumu mmoja, alionekana kukosa kifua, yani kama friji lake basi aligandishe. Nilimwonyesha picha ya Fredo, mume wangu, ana sura ya kipekee. Nina uhakika atanipa jibu sahihi. Alishangaa kidogo. Akaniambia, huyu yupo VIP room na hiki chakula ni kwa ajili yake na girlfriend wake. Mhudumu aliongea, naomba twende wote, usiwe na shaka, hakuna chochote kibaya naenda kufanya. Huyu nilikuonyesha ni mume wangu na huyu binti aliye naye ni mdogo wangu. Nilimtoa hofu. Basi kwa pamoja tulielekea VIP room. Tuliingia. Nikasema liwalo na liwe tu. Fredo na Manu wala hawakushtuka, wote kwa pamoja walinipa ishara ya kwamba nikae mezani. Walikuwa wameweka laptop, walionekana kuelekezana vitu. Hasa nahisi vilikuwa ni vitu vya ofisini. Manu alikuwa anaongea Kiswahili kidogo kisha anachanganya na Kiingereza. Nilishindwa kuelewa ni lini hasa kaanza hii tabia. Nilikuwa kama mgeni kwenye meza yao. Nashukuru mizimu ya kwetu ilikuwa imelala. Tutaonana nyumbani, nimepata dharura, nilijisemea. Wote wawili walitikisa vichwa wakionekana kuwa busy na wanachozungumza. Kwa mara ya kwanza kabisa machozi yalinitiririka, moyo wangu ulikuwa unauma namna fulani hivi, siwezi kuelezea. Nilielekea moja kwa moja nyumbani. Baada ya kumuona mama yangu niliangua kilio, yani kama kwamba nimefiwa hivi. Yani hata aliponiambia nijieleze ni kitu gani kinanivuruga au kinavuruga moyo wangu, sikuwa na jibu. Ni wakati wa wewe kuonana na nabii. Ni wakati wa wewe kumuona nabii akueleze kila kitu. Huyo Fredo hakuwa bahati yako. Ni vile mimi na wewe tuliamua kuifanya barua kwa kama imekosewa ili uolewe wewe. Lakini kiuhalisia hakuna mwanaume hata mmoja aliyewahi kukutaka wewe. Mama aliongea. Moyo wangu unahisi kama Manu atakuwa mpinzani wangu. Ni kama anataka kuniharibia kila kitu changu. Nilikosa amani. Sio mpinzani tu, huyo ni adui yako mkubwa, mama aliongea. Basi kwa pamoja tulikubaliana kwenda kwa nabii. Japo ilikuwa ni usiku, lakini kila kitu kiliwezekana. Nilijikuta nikitetemeka. Nilihisi hata kulia mara zote. Nilijikaza kuzungumza na nabii. Mama yangu alinishika mkono akiniondoa hofu. Na mimi niliamini na nilimwamini nabii. Kumsaidia mtu sio dhambi, lakini kuna wakati tunatakiwa kufikiria mara mbili kabla hatujatoa msaada. Hatuwezi kukulaumu kwa sababu kwa kipindi hicho ulikuwa mtoto mdogo. Nabii alianza kuongea. Niliendelea kumsikiliza huku nikitetemeka miguu. Naweza kuona ulikuwa mwema kumpatia hadi jina. Mikosi yake yote imehamia kwako. Shida Manu hajaandikiwa kuolewa katika kipindi chake chote cha uhai. Hajaandikiwa maisha mazuri. Kwa kifupi, nyota yake ni ya mbwa koko. Ile siku ulomshika mkono, ulimpa bahati yako, kisha wewe ukachukua mikosi yake. Nabii aliongea. Kisha akanisogelea. Tukatazama na macho. Macho yake yanatisha. Mimi nikajificha mgongoni kwa mama. Binti yako ana roho ya huruma sana, ni ngumu kusaidika. Nabii aliongea. Hapa ni lazima asaidike. Sitamani aje kuwa mtu wa mikosi maisha yake yote. Usitishwe na urefu wa kamba yule binti. Yule binti ni mdogo sana. Njia pekee ya kujiponya dhidi ya huu mkosi ni kujitenga nao. Naomba uvunje urafiki na Manu. Nina uhakika unaikumbuka sehemu mlokutana kwa mara ya kwanza. Hapo ndipo kila kitu kitamalizika. Nabii aliongea. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Nilijikuta nikipata ujasiri wa kuuliza. Shika hiki kisu, hakikisha kinazama tumboni kwake, huku ukitamka maneno ya kuvunja urafiki wenu. Hii kazi unatakiwa ifanye mwenyewe. Hautakiwi kuwa na mtu yoyote wa kukusaidia. Nabii aliongea, kisha akaniwekea kisu mikononi. Nakupa nafasi. Nenda kafanye kazi yako. Tuliondoka.
Na mama. Hatukuwa na chaguo lingine zaidi ya kukubali tu kufanya ile kazi. Naomba usiogope katika hili. Nadhani unaweza kuona kwa sasa Manu kabadilika sana. Huu ndo muda wewe kumdhibiti. Tangu mwanzo nilikwambia hakufai, lakini hukusikia. Sipo hapa kukulaumu, lakini jaribu kukumbuka tu. Utu uzima ni dawa. Nenda kwa mumeo huku ukifikiria ni mbinu gani unatumia. Mama aliniachia kazi yote mimi. Nilijikaza, nikaendesha gari hadi nilipofika nyumbani. Mume wangu alikuwa busy na kusoma kitabu. Akiwa katika hali hii, sikutaka kabisa kumsumbua. Nilielekea chumbani. Sikuwa hata na nguvu ya kuoga. Naomba kesho mida ya saa 6 mchana tuonane. Najua utakuwa busy lakini kuna sehemu muhimu sana. Nataka twende. Nilimtumia ujumbe Manu. Baada ya kama dakika 20 hivi alinijibu sawa. Hapo ndipo nilipata nguvu ya kulala. Sijui Fredo alikuja chumbani saa ngapi, lakini alikuja kuniharibia kabisa usingizi kwa kunipa mabusu. Sikuwa hata na hamu naye. Sababu kazi alionipa Nabii ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba nilikuwa natetemeka hadi moyoni. Sijisikii vizuri mume wangu, naomba uniache. Okay, pole, uwe na usiku mwema. Fredo aliongea kisha akageuka upande wake. Nilitegemea hata angeniuliza shida nini, lakini hakufanya hivyo. Kulivyopambazuka asubuhi, kila mmoja alishika hamsini zake. Nadhani Manu kawa mzungu sasa. Alikuja kwangu saa 5:20. Nilimwonyesha tabasamu la uongo, hali ya kwamba moyoni mwangu nilikuwa na hasira kupita kiasi. Sehemu niliyomuokota Manu nilikuwa naikumbuka vizuri kwa sababu ilikuwa karibu na kaburi la mbwa wangu. Tulipofika eneo lile husika tulishuka. Kaburi la mbwa wangu lilikuwa bado jipya, ila likiharibikaga huwa nalifanyia ukarabati. Nilihesabu hatua 10 kwenda mbele. Nilijikuta nikimwona Manu alivyokuwa na miaka 4. Unaikumbuka hii sehemu? Nilimuuliza. Nawezaje kusahau? Nikiwa na miaka 4 nilikuwa hapa chini na wewe ndo uliniokota. Manu aliongea. Nilikuwa naitwa Shida ila ulinipa jina la Manu. Ulitaka kuniita mama lakini nilikuzuia kwa sababu nilitaka uhusiano wetu uwe wa kirafiki tu. Kuna kitu nataka kukifanya hapa siku ya leo. Naomba ufumbe macho yako tafadhali sana. Usipige kelele wala kuniongelesha kitu chochote kile. Manu alifumba macho huku akiahidi kutofanya lolote. Nilitoa kisu kwenye mkoba wangu. Sijui roho ngumu mfano wa jiwe nilitoa wapi. Nilikizamisha kisu tumboni. Nilifanya hivyo zaidi ya mara 5. Manu alidondoka chini kama mzigo akiwa kafumba macho. Uhusiano wetu umeishia hapa. Siku tukikutana peponi nitakueleza sababu kwa nini nilifanya hivi. Niliongea kisha nikaondoka na kisu changu bila kugeuka nyuma. Sijui ni roho mbaya au nini, lakini sikuonyesha majuto aina yoyote. Nilipitiliza moja kwa moja hadi kwenye hoteli. Niliamua kupumzika huku mikono yangu ikitetemeka haswa. Nimepata dharura, sitarudi nyumbani. Fredo alinitumia ujumbe. Nilishusha pumzi kwa sababu sikuhitaji kuwa na mtu yoyote, nilihitaji kuwa peke yangu. Nilipanda gari nikaelekea nyumbani kwangu. Kulivyopambazuka asubuhi, mamangu alinipigia simu kujua nimefikia wapi. Nimefanya kama nabii alivyotaka, nina uhakika muda wowote kuanzia sasa utasikia chochote. Sawa, umefanya kitu cha maana sana. Nadhani mwanzo wa mafanikio yako utaanza muda sio mrefu. Mama aliongea. Ili nataka kumjibu mlango uligongwa, nilikata simu nikaelekea mlangoni. Nilifungua mlango baada ya kukutana na Fredo akiwa katapakaa damu kwenye shati lake. Mbona unanitisha? Umechinja mbuzi? Au ni kitu gani kimekupata? Usiku wa jana niliogopa kukupa taarifa kamili. Nilihofia utapaniki kupita kiasi. Fredo aliongea huku akifungua vishikizo vya shati lake. Ni kitu gani hicho unataka kusema? Manu alikuwa kwenye hatari kubwa sana. Ilikuwa kama bahati kubwa kwangu kupita maeneo yale na rafiki yangu. Sijui nani amemshambulia na visu tumboni mwake, lakini bahati imekuwa kwake, ni mzima sasa anaishi. Fredo aliongea. Kauli ile ilinifanya niogope. Manu alipatikana kachomwa visu? Nilijiuliza. Yaani niliuliza kama kwamba sijui chochote. Fredo alitikia kwa kichwa. Niliangua kilio cha uongo huku nikitaka nipeleke hospitali. Huna haja ya kuwa na haraka. Kila kitu kipo sawa. Nisubirie nioge kisha tutaenda wote, Fredo aliongea. Nilitikisa kichwa.
Nikamruhusu aende bafuni. Mikono yangu ilikuwa inatetemeka sana. Sikuwa hata na cha kuzungumza tena. Ila sikutaka kuoga, nilivaa nguo tu, kisha nikabeba mkoba wangu. Mimi na mume wangu tuliingia kwenye gari. Tulielekea katika hospitali ya kina Fredo. Familia yake inamiliki hospitali kubwa sana. Mama mkwe wangu alikuwa hapa pia. Baada ya kuniona alinikarimu kwa kunikumbatia. Hakuishia hapo, alinipokea mkoba wangu. Mimi na Fredo tulielekea wodini alikolazwa Manu. Sikuweza kuogopa kumkabili macho yake na yangu. Niliingia, alionekana kuniogopa. Pole na hongera kwa kubaki hai. Mtu aliyekufanyia hivi atalipa, niliongea kwa msisitizo, kana kwamba siwezi kujilipiza mwenyewe kwa ubaya nilomfanyia. I say, tukiwa tunazungumza pale, si ndio nikakumbuka kama mkoba nilionao ambao mama mkwe kanipokea umebeba kisu nilichomchomea Manu. Na nilisahau kukitoa. Niliondoka haraka haraka kuelekea nje. Sikuwa nikihitaji kitu chochote zaidi ya kupata mkoba tu. Nifanikiwa kumwona mama mkwe wangu akizungumza na daktari. Nilipiga hatua nikamsogelea. Nilipotaka kuongea alinipa ishara ya kuwa nitulie kwanza. Niliwaacha wakaongea, lakini kila nilipotazama mkoba wangu ulikuwa kama umefunguliwa hivi, maana zipu zilifungwa hadi mwisho. Usiniambie umenifuata kwa sababu ya mkoba. Mama mkwe wangu alinikaribia baada ya kumaliza kuongea na daktari. Ndiyo, kuna kitu nahitaji kuchukua. Niliongea. Alifungua mkoba wangu, akatoa simu yake kisha akanikabidhi mkoba. Alionekana kuwa na mazungumzo bado na daktari. Hivyo alinihitaji niondoke. Nilifungua mkoba wangu chap. Bahati nzuri kisu kilikuwa ndani ya mfuko mwingine. Niliacha tabasamu nikijihisi nipo salama, lakini ghafla nilikuwa dhaifu baada ya kuona kisu kimesafishwa. Maana yake ni kwamba mama mkwe wangu alinikagua. Nilimtumia mama yangu ujumbe. Alikaa kama dakika 5 ndo akajibu. Kama hakutaka mazungumzo na wewe, na wewe pia usizungumze chochote. Hicho kisu ni mali ya Nabii. Hakikisha unamtafuta ili ujue nini cha kufanya. Leo au kesho nitakuwa hospitali hapo kwa ajili ya Manu. Nisipokuja nitaonekana ajabu sana kwenye familia ya kina Fredo. Mama alinitumia ujumbe. Nilijikaza. Nikarudi wodini tena. Tayari daktari ashaingia kuangalia hali yake. Usiwe na shaka, nenda nyumbani kapumzike, Fredo aliniambia baada ya kukutana naye. Na wewe je, unaenda wapi? Nidhani tunaambatana wote. Nitaendelea kuwa hapa, kuna vitu naviweka sawa, Fredo aliongea. Alionekana kuwa na uchungu sana na Manu. Lakini mama yangu anakuja leo au kesho. Niliongeza uzito. Itapendeza pia. Hebu naomba tutazungumza baadaye, Fredo aliongea kisha akaondoka. Nilishindwa kumuelewa. Nini kinamfanya ajitoe kimasomaso namna hii? Nilishika hamsini zangu nikaelekea nyumbani kwa Nabii. Umekuja wakati sahihi. Jaribio lako la kwanza limefeli. Ni muda wa wewe kufanya jaribio la pili. Kwa wakati huu lazima ufanikiwe, Nabii aliniambia baada ya kufika nyumbani kwake. Nipo tayari kufanya chochote, nilimjibu. Saa 8:30 hakikisha unaenda hospitali. Huu ni muda mzuri sana, binadamu wengi wachovu. Nina uhakika watakuwa wamelala. Mwamshe Manu, umpe dawa. Nina uhakika atakusikiliza, atainywa bila shurti, Nabii aliongea. Nilipokea dawa kwa mikono miwili nikiwa kwenye kujiamini kupita kiasi. Nisubiri muda ufike. Ulipowadia saa 7:30 usiku, niliingia kwenye gari kisha nikaelekea hospitali. Niliamini katika wodi alilolala Manu atakuwepo mama yangu na si kingine. Nilijaribu kunyonga kitasa, kikakubali. Nilitengeneza uso wangu kwa ujasiri kisha nikaingia. Kitu nilichokutana nacho kilinistua moyo wangu. Mume wangu mimi alikuwa amejilaza tumboni kwa Manu. Walikuwa wameshikana mikono. Nilitaka kuondoka lakini Manu aliniita. Ni wazi kwamba alikuwa ana usingizi. Violet alinipa ishara kwamba ananihitaji na mimi nikampa ishara akae kimya. Nigeuza shingo yangu huku na kule nione kama kuna kamera zinazoniangalia. Bahati nzuri kamera zilikuwa busy. Moyo wangu uliniambia Utakuwa ni wakati sahihi wa kufanya kazi yako. Nilimpa ishara Manu aachame, naye alifanya hivyo. Nilimweka vidonge viwili mdomoni. Naomba usifurukute wala kupiga kelele za kuomba msamaha. Siku tukikutana peponi nitakueleza sababu ya mimi kufanya hivi. Niliongea kisha nikaondoka. Sikuwa na shaka kuhusu labda mume wangu atajua, sikuhofia chochote. Sababu najua mume wangu alivyokuwa amelala fofofo, isingekuwa rahisi kukurupuka.